Fresh.
Wewe ni shabiki wa Simba sio?
Yes, tena kindaki ndaki. Yaani mimi ndo Simba Queen.
Hongera sana kwa kupata alama tatu hii leo.
Asante sana, kawaida yetu sishangae. Yeah.
Shabiki wa Simba wewe unaonekana umechangamka sana.
Vibaya mno yani.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri wewe huja kuchangamka?
Kitu kinachonipa jeuri ni Simba yangu kufanya vizuri. Na hatutamwachia mtu yote kama tulivyosema. Yeah, ndo kinachonipa mimi jeuri ndo hicho. Yeah, Simba yangu naiamini, najiamini na mimi pia.
Hivi ukipewa dakika moja kuizungumzia Yanga utaizungumzia kwa katika hali gani?
Yanga kitu mimi naona kama unanishusha hadhi nikizungumzia Yanga kwa sababu ni vyura vile unanishusha hadhi. Watoto wa Simba waga tuongee vitu vya Yanga Yanga vya nini vyura au topolo? Wa nini? Wa nini kwa mfano? Sema kitu amenikera sana leo timu nyingine ha? Kwa nini watumizie Manula? Kwa nini? Kwa nini watumizie wanacheza lafu kama vile vyura na hata vile wenyewe wachezaji hivyo. Wanacheza lafu mpira hawajui, wanacheza nini kila ise? Wanacheza nini sasa kile? Hawajui mpira, wanavunda vulunda tu, wanapiga piga mashuti, yani wanaangusha angusha tu mpira kibabe kama lede bwana. Maana lede ukipiga hivi lazima mpige na mwenzako anguke chini. Sasa ndio lede ile. Wafundishwe mpira vizuri.
Unadhani Simba itachukua ubingwa msimu huu?
Sasa unauliza kaka, kati hiyo inajulikana. Hiyo ndio jibu yani, hilo sio swali. Yeah, hilo sio swali. Yeah.
Yanga kwa upande wao pia wanasema wao wataendelea kubaki kileleni, hawatashuka.
Maneno tu yani maneno kwa sababu maneno ya mkosaji, sio unanielewa, nimemaliza. Maneno ya mkosaji nimemaliza. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba sasa hivi.
Nasemaje? Wakubaliana hizi show tunazowapiga lazima wapigwe moto hawa wanaokuja mbele.
Nani apigwe moto?
Lazima watapigwa moto. Kila timu itakayokuja sisi tunaipiga moto.
Mpaka Yanga.
Sasa Yanga kitu gani? Yanga ni nani se? Yanga si vyura tu wale, kuna nini pale?
Bana, Yanga hatari, kuna Tuisila kule mbele. Uone Yanga ni hatari.
Yaani hao wote sisi kwanza wenyewe wategemea Tuisila sio nani? Sisi kila mchezaji mmoja ni zaidi ya Tuisila, na akiondoka mmoja anaingia mwingine zaidi yake ya yule. Yani sisi hatutegemei mchezaji mmoja.
Unataka kuniambia Tuisila kwenye kikosi cha Simba hana namba?
Oh my God. I say, unaongea nini kaka? We ni Yanga nini alafu? Au alafu umevaa shati ya njano nahisi wewe Yanga wewe. Unaongea vitu gani hivi?
Kwa hiyo Tuisila hapati namba kabisa.
Namba gani wewe, namba gani? Angalia wachezaji wote wa Simba. Angalia kwanza namba 1 mpaka namba. Angalia kwanza kikosi cha bench. Yaani unatamani kiingie. Kikienda unatamani kiingie. Chochote kile unatamani kiingie. Sasa kila mchezaji yuko bora. Yuko yani kila mchezaji yuko na yeah, yuko na power. Kila mchezaji ni tegemezi. Akiondoka huyu tunaingiza huyu. Akiondoka huyu tunaingiza huyu. Yeah, yes, si ndo Simba.
Neno moja kwa Luis Jose Miquissone.
Neno moja kwanza kabisa, yani huyo usimuongelee, naona kama hawa wote sijui. Yaani naona kama vile tunamshusha hadi tukimuongelea hapa. Naomba nifuate private nikwambie kuhusu huyo Luis. Yeah, yule sio mtu wa kuongelea ongelea hapa hapa bwana, mazingira haya hayafai. Kwanza vyoo viko karibu. Yeah, sio kuongea, jina lake ni kubwa. Usijitaje ovyo jina lake.
Unataka kuniambia Tanzania sasa hivi hakuna kama Luis?
Tanzania kama Luis, hata sio Luis tu. Tanzania sasa hamna kama Simba. Yeah, amini kwamba. Believe me. Yeah, Tanzania hamna kama Simba. Tanzania sasa hizi ukisikia Manchester huko sio nani nani huko ndo uzungumze Simba hapa Tanzania. Yes. Yeah, Ulaya.
Asante sana.
Yani sisi ndo sisi bwana. Yeah.
Ni kujituma kwa wachezaji.
Ushindi wa leo utaleta matumaini gani kuelekea katika mashindano ya kimataifa?
Ushindi wa leo utaleta matumaini mazuri kwa sababu kikosi kiko vizuri. Kwanza nimpe pole kijana wetu Aishi Manula kwa kupata ajali, niseme ni ajali kazini, lakini ni sehemu moja ya mchezo. Nimpe pole sana kijana wangu.
Ndio, unamzungumziaje leo Luis Jose Miquissone?
Jose yuko vizuri, hakuna tatizo lolote Jose Miquissone ambalo limetokea. Sema ni laumu tu kwa vijana wa JKT. Waangalie huu ni mchezo, hivi sio vita. Unajua unapokutana na fundi usitumie nguvu. Sisi tunatumia nguvu, tunatumia mpira wa kitabu. Kwa hiyo wajaribu kuangalia, Dodoma walikula 4, hapa wamekula 3. Na walichokifanya wao ni kupunguza yale mashambulizi ya Simba kwa kuwakata mitama, mabuti, viatu kwa vya kutosha, kila kitu. Lakini toka tuambie Simba huwa hachezi mpira wa nguvu. Tunajua nyie mko kwenye vitengo vya kutumia jazba, nguvu nini, lakini mjaribu kuangalia hii ni gemu, huu ni mpira, sio vita. Mnapokutana na Simba mnajua ni Simba anacheza mpira wa aina gani na nyinyi mtacheza mpira wa aina gani. Jaribuni kutulia. Na wasingewapunguza Simba kwa viatu, naamini walikuwa wanakula goli 9 hapa. Sababu wamejaribu kupiga viatu kati nini mbele, yani wamefanya fujo zote uwanjani. Lakini tunashukuru vijana wetu wamejitahidi, wamejaribu kuperform, wameweka mchezo vizuri na hawajatumia nguvu, wametumia akili ya kitabu kwenye walichofundishwa na mwalimu, wamepata matokeo goli 3 pointi 3. Tunaendelea kumhemea mtu.
Wape na majirani ripoti.
Tunaendelea kumhemea mtu pale kileleni. Naamini atashuka na atashuka pale, sio nafasi yake. Nafasi yake yuko chini, nafasi ya 3, ya 4 ndio nafasi yake, sio pale juu. Na atashuka tu siku yoyote.
Wenyewe wanasema kila mtu ashinde mechi zake.
Na kweli tunashinda mechi zetu.
Na wao washinde mechi zao. Na sasa hivi wamerudi kwenye usemo mwingine, kwa sababu kuna ule usemo mtaani sasa hivi siusikii kwamba tunachezewa mechi zetu. Sasa hivi wamerudi, wameamini kwamba timu yao ni mbovu. Sasa hivi wanarudi kwenye kauli moja kwamba tuko vibaya. Sio kwamba wanachezewa mechi zao. Sisi hatuchezei mechi, sisi hatuchezi na mechi za mtu. Kila mtu ashinde mechi zake. Mwisho wa ligi tutajua bingwa ni nani. Na wanalalamika wao kwenye vikao kwa ajili ya refa, kwa ajili sijui nani, vikao kama vyote.
Na kikubwa wapi salamu.
Sisi hatuhitaji kikao kumlaumu refa, TFF, bodi ya ligi. Sisi ni 1 to 1 1, moja kwa moja. Ni ubingwa na ubingwa tunachukua FA na ligi kuu, hata ikiwezekana klabu bingwa Afrika tutachukua tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Alafu hata sasa hivi ukiangalia 100% mpaka hadi sasa hivi ukiangalia, mimi naitwa Saidi mzee wa Simba.
Okay, fresh kaka. Bana kwa.
Mpaka hadi sasa hivi tukiangalia tuna mashabiki tumepokelea, wanachama mashabiki wa Yanga tumewapokelea 100%, tumepokelea zaidi ya 40. Na ukitaka utambulisho mimi ushahidi nao live kabisa na ushahidi. Yaani wanachama mashabiki wa Yanga wamekimbia kwao nyumbani kwao, wameshaona huku laza imekuja, wamehamia upande wa pili.
Yani mashabiki wa Yanga.
Huku siku zote ni laza. Wamebaki na yale mambo ya kichangani waache. Huku sasa hivi, alafu wao wakijiuliza leo tunajua GSM watu wameenda kuchungulia begi, begi lipo ofisini.
Yaani ni wengi. Kusema kweli ni wengi kwa sababu hata sasa hivi hapo nilikuwepo nao kama wawili hapo, nimekaa nao.
Begi lipo ofisini. Kumbe lile begi leo watu wameenda kukagua begi halina mzigo. Leo hii tutasikia kesho anadai, kesho fulani anadai. Sisi Mo adai mtu, auzi godoro la kulalia miaka 7. Mo anauza kitu unakula, unaondoka, kesho kinauzika. Hao sasa wasije wakatulalamikia kutuletea lawama. Sisi hatutaki lawama. Sisi kikubwa ni soka zaidi. Na Simba hii ya sasa hivi, watu wasitolee macho kwa ubaya. Simba ipo vizuri. East Africa tunatisha. Tunaiombea Mungu ije Liverpool, Arsenal, Man U, Chelsea ndio timu tunazotegemea kuja kucheza nazo hapa. Hatutegemei sasa hivi kuiwaza East Africa, huko kote tutamaliza. Kikubwa vijana wetu wafike salama safari yao, warudi watuletee furaha kama tunavyokuja uwanjani, tunarudi na furaha zetu nyumbani. Kikubwa sisi tunaombea Mungu safari yao iwe mguu kwa mguu kule, wakahakikishe na vijana wetu zaidi wa nyumbani wajitume, wazionyeshe juhudi zao, ndio tunachokitaka sisi, ndio tunachokiomba. Na cha pili, vijana wajipange.
Asante sana.
Nashukuru.
Fresh. Hey. Watu tunaenda? Ligi inakuwaje?
Eh bwana fresh, mambo vipi?
Hongera kwanza kwa kupata ushindi hii leo.
Na bwana twashukuru sana ushindi tuliotarajia na ndio tuliopata. Kwa hiyo twashukuru sana kwa wachezaji wetu kujitoa kwa hali na mali, kwa jitihada zao na kwa kutupa matokeo kama haya. Basi siko tu ni burudani yani.
Unakizungumziaje kiwango cha Simba hii leo?
Kiwango ni yani tushakizoea kiwango chao. Yani hiki kiwango ni bora zaidi kwa sababu tunapata ushindi na mpira unaonekana kwamba sio kwamba unapatikana ushindi wa papatu papatu yani na mpira hauonekani mafuruki mafuruki. Sisi tunapiga mpira na ushindi unapatikana. Kwa hiyo burudani tulioiona yani burudani yani kila mshabiki ameondoka na furaha leo.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Simba wanasema Simba sasa hivi level zao ni Arsenal, Bayern Munich, Barcelona, Real Madrid. Hivi ni kweli nani Simba hii akija Arsenal hapa Arsenal anaweza akafa?
Yani hapa hatoki mtu.
Alia vizuri atoki.
Yani hatoki mtu hapa.
100%.
Yani nadhani nishawahi kuongeaga kwamba yoyote anayokuja uwanja huu hapa hawezi kutoka. Kwa Simba hii sasa hivi jinsi ilivyo, yani hamna anayetoka hapo mwanangu.
Katika game ya Al Ahly Miquissone alifanya vizuri sana pia leo amekuja na kafunga goli na katoa assist. Neno moja kwake.
Yani nampongeza sana kwa sababu tunaweza tukasema yani yule alienda kumchukua yule mchezaji yani amefanya kitu kimoja kizuri sana na tunampongeza sana kwa sababu yule ni Messi wa Tanzania bwana. Yule ni Messi wa Tanzania kwa sababu ukitaka kuangalia mchezaji anaochezewa rafu zaidi uwanjani ni Miquissone, lakini leo yuko fiti na kila siku anaamka na yuko vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambao ana jitihada zake binafsi, yani hatuna swali kwake.
Simba ina wachezaji wengi sana. Hivi kwa mfano mtoto wako wa kiume unatamani akija kucheza mpira awe kama mchezaji gani wa Simba?
Bwana mimi nampenda kama nani, kama Chama. Yani ana vitu ambavyo yani kwamba timu, je, timu ni engine au sio? Kwa hiyo engine ya Chama yani ile pishi la hatari mwanangu. Pishi la
Darosa, kocha leo ameingia na mfumo mzuri mpaka mkapata alama 3. Unamzungumziaje kocha wenu wa sasa hivi?
yani kocha ana baya. Kocha ana baya Anajua kwamba timu hii niingie kwa tekniki gani, timu hii inayocheza nayo ina ubora kiasi gani, na mimi nibadilishe mfumo gani. Kwa hiyo ni kocha ambaye kiwango chake, level yake ni ya juu, tunampongeza.
Baada ya kuwa majeruhi hatimaye leo Naoza amekuja na amefunga goli. Unadhani katika kuelekea mechi ya kimataifa John Bocco atachukua nafasi ya Mugalu?
Yani hakuna shida. Hakuna shida kama tulivyokuambia mwanzo kwamba mchezaji yoyote aliyosajiliwa kwenye klabu ya Simba ni bora. Kwa hiyo mchezaji yoyote anaweza kuonesha uwezo wowote. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwa striker zetu. Yani zote zilizokuwa nje na zinazopewa nafasi zote ziko bora yani.